La mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali.
Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni. Don't just make noise.
Thank you.
Come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pocket. The KK mwenyewe, a person who was an engineer of laughter. Huyu kijana ni kijana ambaye alituchekesha mitandaoni and something to keep us alive. So I come to say bye to a guy who held us together, na ndio sababu niko hapa. Hiyo mambo yote tumesema hapa serikali inafaa kufanya ya content creators ni mimi ambaye nimesimamia. Na jambo hawa content creators ni vile ambavyo watapata pesa kwa ile content ambayo wamecreate. Jambo la kwanza ni monetization, which has been done kwa platform zote isipokuwa TikTok. Tangu tuchukue ofisi, Facebook wamekubali, na sasa Facebook inapeana pesa kwa ile content ambayo unaweka. Na yule ambaye sidhani hawa content wako na one time, content creators is a lifetime. Kwa hivyo hawa content creators, kwa hiyo mambo ya Facebook, Facebook yake haijakuwa sawa, kuna email address creatives@president.go.ke, tuma pale na tutahakikisha kwamba Facebook yako imeanza kupata content monetization. Jambo la pili, ile DST tax ambayo ni Digital Services Tax tumeshaitoa ili kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanatoa content our face. Tumepeana challenge na tumepatia Kabugi hapa asimamie, tufanye mkutano. You need to create your own circle ambayo tutasupport au ambao wana kwa ile digital creative circle ili tuhakikishe kwamba mko na pesa ambayo mnatumia kwa sasa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali.
Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni. Kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali. Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe, na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo ili nimpatie kazi.
Wow, thank you. Thank you.
Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo na hiyo si kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na awaweke, na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content creators earn their money.
Amen.
Don't just make noise.
Thank you.
Come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pocket. God bless you and keep you.
Asante mheshimiwa.
Thank you. Thank you.
Asante, asante.
Asante, asante sana. Rĩu nĩ ũguo, rĩu nĩ ũguo, rĩu nĩ MC ũraria.
Leo huo leo horerai, horerai.
Asante.
Sio Itumbi anaongea, ni MC.
Itumbi.
Itumbi ndararia, ni MC uraria.
Sorry.
Nataka kuita mtu wa mwisho, chairman wa kamati aseme neno moja.
Komiti ya Kiambu, chairman wenu wanapoongea.
Haya, tutasalimiana baadaye.
Komiti.